Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpenzi mtazamaji wa HBTV, of course, kama ambavyo unaweza kuwa unaona, leo tumepata airtime ya kuweza kufika maeneo ya Nefarendi jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo yule ambaye anajulikana kwa jina la BODYGUARD, mimi namuitaga hivyo, lakini ana jina lake halisi ambalo ni lazima atakuja ata introduce kama Jitu, lakini BODYGUARD wa Chibu Dangote ama Diamond Platnumz yuko hapa. Ni eneo ambalo amekuwa akifanyia kazi zake most of the time. Nahitaji nipige naye story mbili tatu ambazo wewe inabidi uzifahamu kutokana na kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Uone mambo ni aje bosi?
Bwana kwaje?
Naona hutaki kusimama bosi.
Niambie.
Uko fresh?
Kwema.
Bwana ndugu yangu uko sehemu yako leo. Ni sehemu ambayo umeanza lini ndugu yangu kwa unakuja kujenga mwili wako hapa?
Nimeanza muda mrefu kidogo. Tunashukuru kitu kimoja kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Nefaland Hotel wakaona mbona tuna kijana wetu yupo Manzese anaweza kuja kuwa mshiriki wetu katika jimu yetu, wakanikaribisha.
Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi kwanza ushukuru kwa sababu ni sehemu pekee ambayo inakupa ugali kama anavyofahamu.
Ya ni kweli. Kwanza hata mimi napenda kwanza kuheshimu uongozi wa Nefaland Hotel kwa sababu wanaweza najitengeneza kupitia kwao na mimi naonekana kupitia jamii ya watu. Yeah.
Watu wengi kutokana na uzoefu ambao wanaojua kutoka kwako wanajua wewe ndo kila kitu. Vipi uongozi wa hapo unakusaidia chochote kwenye kuelekeza, oh, piga miguu hivi, weka hivi, weka hivi, kwa sababu nakuona kama mwalimu tayari.
Ya, unajua siwezi kuwa mwalimu kwa sababu mwenyewe pia na mwalimu wangu yupo hapa Nefaland Hotel, kuna mwalimu wetu yupo mmoja hapa, mimi pia ni mwalimu wangu kwa sababu siwezi kujua vyote. Kuna baadhi nielekeza bwana Jitu, inabidi hapa, inabidi tunafanya zoezi hili leo, kuna zoezi hili, kwa hiyo lazima nimsikilize kama mwalimu wangu pia. Yeah.
Kwa maana yake bado na wewe unapata hii time ya kuweza kujifunza vitu vile vitatu.
Unajua siku zote usionekane unajua, lazima uonekane hujui ili uendelee kupata mengi zaidi.
Bwana mtazamaji wa HBTV, kama ambavyo namuona Jitu, nimepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio. By the way, nimevamia kambi, nimekuja akiwa anafanya kazi kama mnavyoona na sweat kishenzi mwanangu. Hongera sana.
Asante, asante.
Okay, ni kitu gani ambacho Jitu kinakuwa kinakupa nguvu ya kuendelea kuja hapa gym kile inapoitwa leo?
Unajua cha kwanza nashukuru uongozi wangu ambao unanipa riziki, kwa wale ambao nafanya nao kazi, kwa kile ambacho wananipatia ndio kinazidi kunipa nguvu zaidi ya kuendelea kuchana mwili wangu, natamani kama nipasuke, yani kama dudu fulani.
Ili zidi kumlinda zaidi ama?
Si unajua sababu huwezi kufanya mazoezi yao ukiwa na njaa. Huwezi.
Hivi Jitu huaga budget za menu msosi msosi kwa siku unatumia ngapi?
Baba, nilikwambia bajeti yangu kwa siku ni ndefu, ila kwa sababu nilikuwa natumia kwa siku mpaka inafika 20,000 hivi per day. Lakini nikajiuliza sasa, mbona sababu nilikuwa naishi kiselasela, nikaona isiwe shida. Nikatoka siku hiyo nikaenda nikajifungashia mwenyewe yani. Nikachukua jiko la gesi, nikachukua korokoro hizi, nikachukua hizi, nikaweka ndani. Kwa sasa nikajikuta yani nina stock yangu ya dona iko ndani, na stock ya maharage, na stock ya hii.
Budget inapungua.
Kwa hiyo nakuta kwa siku hata nikiwa shilingi 5,000. Ya, nakula.
Kwa sababu unakuta vitu vya msingi vyote tayari umeshaweka home.
Kwa hiyo nakuta nikiwa hata shilingi 2,000 nikaenda kuchukua samaki pale. Utakuta nimekula ugali ambao chakula ambacho hata wewe unaenda kukaa hotelini unasema una post nimekula menu, au sio? Lakini ukiingia kwa Jitu la Kale unatoka knockout.
Bwana, nilikuwa naangalia prokushani ambazo mlikuwa mnakutana nazo kipindi mnaelekea Kigoma. Nikasema Jitu la Kale ndugu yangu, hivi wewe unafanya mazoezi aina gani kuhimili mziki ule?
Unajua cha kwanza cha msingi ni pumzi.
Okay.
Ya, unajua kutofautisha kati ya kukimbia na kukimbia huku na push watu ni kitu kimoja kinatakiwa pumzi sana.
Okay.
Ya, pumzi ndo kama hivi tunaitafuta, tunakimbia sana, katukia tunaenda Mlimani City kule wapi, tunakimbia uwanjani, umeona? Kutafuta pumzi bichi.
Kwanza kuniambia kwamba nje ya kuja hapa gym ambapo nimekukuta ni Nefaland by the way. Nje ya kuja hapa kwenye hii gym huwa unafanya mazoezi mengine tofauti kabisa na hapa.
Ya. Ya, nakwaga niko hapa uwanja, na kwa mara nyingi nakuwa niko uwanja wa Kines hapo juu maeneo rafiki. Pale tunakuwa mazoezi mchanganyiko wa viungo, wakati mwingine ya boxing. Ya, nakutana na walimu pale. Ya.
Kuna Kipindi fulani hivi wakati Mwarabu Fighter anafanya kazi na Diamond, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafikia hatua unaona kabisa wanajishuti clip, wanakimbia, wanafanya nini. Ile ni sehemu ya mazoezi, ni sehemu ya program ama ni inakuwaga ni nini, ama ilikuwa ni show off tu peke yake?
Ile sio soft kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya mazoezi Mwarabu Fighter, kwa sababu ni mshikaji wangu miaka mingi sana. Ni miaka mingi niko naye tangia anapiga debe Ubungo, niko naye, hatuja kugombana, hatuja kwa alita la jitu la kale. Twenzetu mwanangu tukahamishe dude, naambia fresh. Kweli tunatoka tunakimbia pamoja nini. Umeona? Sema alikuwa ananishinda kitu kidogo kwa sababu alikuwa ananishtukiza.
Ah, okay. Unakuwa hujajipanga fulani kwa ajili ya kwenda.
Tukamshe kitu. Sasa vile najua mazoezi ya kawaida, nigeuka nyuma kamera hii hapa.
Kashakimbia.
Nifanyaje sasa? Tayari kumbe alishakimbia tena siku 7 8, tayari pumzi iko fresh. Sasa nakuta mimi lazima ni float. Unajua kila kitu ni mazoezi. Unaona? Ndio maana hata mimi navujua sasa, hata wakati najua kabisa na safari ya kwenda Kigoma. Umeona? Nilianza kufanya mazoezi mazito kabla ya kwenda Kigoma.
Ah, unakuwa unajienda fulani hivi kuhakikisha mambo yanakuwa poa.
Huko nakwenda vitani. Kwa nilikuwa na mazoezi mazito sana ya kukimbia, ya kutafuta pumzi, ya kunyanyua vitu vizito. Umeona? Ehe, japo ile kutafuta power ya mikono, yani kwamba hata ukifanya hivi, yani mtu unakuwa umpigi.
Power kidogo.
Ukimsogeza hivi mtu mwenye anaelekea.
Anakwepa.
Yani sio
Hivi ni mkiwa mnafanya ile kazi, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia wakati Diamond siku moja anashuka kwenye train, kuna sehemu sijui ilikuwa ni Nguruka, sijui wapi mlishuka, nikaona namna ambavyo mlikuwa mnasukuma watu mpaka najiuliza inakuwaje mnaruhusiwa kuwasukuma vile kwa nguvu, kuwapiga hivi, mipaka yenu iko wapi wakati mnafanya hizo kazi?
Kwa taaluma ambayo tuliyofundishwa kwa sisi ambao tulipitia mafunzo, sababu siwezi kusema sio mabouncer wote au sio mabodyguard wote wakapitia mafunzo. Mwingine anafanya kazi kiuzoefu, lakini kwa sisi wengine ambao tulipitia mafunzo kidogo, kuna baadhi ya elimu tulipewa, kwa sababu yule lazima ucheze na akili yake, usicheze na akili ya kumfurahisha tajiri, haitakiwi. Umeelewa? Tajiri kauli yake ni moja tu, nilimpa kazi kwa ajili ya kuweka usalama, sikumpa kazi kwa ajili ya kupiga. Kwa hiyo tayari mkisema pale mahakamani, tajiri anaondoka anaenda nyumbani kwake, wewe unabaki lock up. Ehe. Kwa hiyo si pale tunapokuwa niko pale, tayari mimi nahakikisha kwamba huyu mtu amekujaje, kwa sababu amekuja kwa ajili ya furaha ya kumfata msanii au yule kiongozi niliyokuwa naye, sawa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kujitahidi sana kumgadi kabla hajasogea ile eneo lile.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo hata kama ukimwona labda Diamond Platnumz amevamiwa kwa nguvu, uruhusiwi kumpiga mtu pale.
Namwangalia kwanza amemvamia kwa staili ipi? Je, amemvamia kwa ushabiki au anamvamia kwa ehe. Na ukiona mpaka amemsogea amemvamia, tayari ujue pale kwanza lazima kwanza wenyewe tujitafakari, hivi amepitaje? Umeelewa? Ehe, wakati mwingine yeye mwenyewe anaanza kuona mbona yule shabiki hebu ehe, hebu anza katoa ruksa, hebu mwacheni. Lakini bado anaposema mwacheni kuna vitu hivi viwili. Siku zote hakuna binadamu yoyote anayependa wewe upate katika maisha. Yaani wewe unaweza ukaishi ukasema mimi naishi niko simple sana, nacheka na kila mtu, watu wanacheka nawe kwa sababu una hela. Lakini wakishageuza mgongo hivi wanakuwa na roho hivi. Umeelewa? Lakini anakupenda pale anapokuona hivi, huyu nani? Bana Diamond sijui hivi na hivi, umeona? Anakushangilia pale akikuona, akigeuza shingo anakuwa adui.
Kuna kijana mmoja hivi nilimuona uwanja wa Taifa, kama unakumbuka, mlikuwa kama ngapi kipindi kile, lakini mlikuwa wengi.
Taifa tulikuwa kama 20. Tulikuwa sio kama tulikuwa 20.
Nilishangaa kuna dogo mmoja hivi ambaye mimi namuitaga dogo sababu ni mshikaji wangu of course. By the way, mara baada ya kufanya kile alichokifanya, ibidi nimtafute nipige naye story, niambie pia ni kwa nini amefanya vile. Tulishangaa ghafla Binivo ameshaingia pale kati. Hivi ikitokea kitu kama kile mkajikuta tu shabiki ameshamvamia Chibu Dangote, lile ni kosa la aina gani kwenye swala la ulinzi?
Cha kwanza ni kosa kubwa kwa sababu tayari ushamruhusu mtu ambaye usio mjua amekuja kuuvamia mwili wa mtu ambao pasipo mamlaka yake. Ndio maana tunasema mojawapo ya changamoto. Umeelewa? Ndio maana ni mojawapo ya mafunzo katika kazi kwamba ujue tayari pale tulikuwa tushakosea. Lakini kuna wakati unakuta yeye mwenyewe ambao utasikia anakwambia mwache. Sasa akishasema mwache, na basi kama sababu tumemwacha tunampa sekunde.
Za kumtoa.
Huwaga ni muda gani pale? Mnamruhusu akae kwa muda gani?
No, yani kwamba tunaangalia maongezi yake. Bali mimi hivi na hivi hivi na hivi, naambia tosha, ondoka. Umeona eh? Lakini bado kuna mambo haya hapo hapo, changamoto ambazo zingine watu wetu tunafanya nao kazi wanashindwa kuzijua, kwa sababu unajua mimi tayari napokuwa nipo na wewe na kusimamia. Unapokuwa mtu anakuja alafu kaniruhusu nimwache, mimi nitamwacha. Tayari anakuja anakuzuru kwa chochote,
Kwa hiyo lazima uwe makini na nini ambacho kitaendelea pale.
mikono yake huwezi jua, kwa sababu tayari tushapitia, tunajua. Unakuta mikono yake pengine kuna kitu alikipaka, akija akikugusa tu amekukumbatia, ukaona kwamba mshabiki wangu mwacheni. Kumbe tayari wewe mwisho wa siku unakuta amekuachia vitu ambavyo vinakuasi.
Mtu anaweza akaweka hata sumu ndugu yangu kumbe.
Sababu unakuta mtu amekuja, japo anakuja anakukumbatia, tayari ile huwezi kujua nini ameshika mikononi. Lakini baadhi ya wengine anakuambia mwache hivi na hivi, sisi tunaweza tukamwacha, lakini mwisho wa siku unakuta anakuletea madhara. Umeona? Kwa sababu sisi tunajua kwenye shughuli kama ile tayari haturuhusu mtu yoyote kusogelea eneo lile au kumsogelea yule mtu.
Kwa sasa hivi ni changamoto gani ambayo ulishawahi kukutana nayo kwenye shughuli yako ukiwa kazini, unapambana, unamlinda Chibu na maisha mengine yanaendelea? Changamoto gani ambayo kwa upande wako ilishawahi kukukuta ukasema da, ese hii kweli nilikuwa mzembe, wewe kama wewe?
Sio kwa Chibu tu, kwa sababu sijaanza kufanya kazi na Chibu. Nimeanza kufanya kazi na watu wengine tofauti. Nimeanza kufanya kazi na watu wengine tofauti. Changamoto ni nyingi sana. Umeona? Changamoto ni nyingi, wakati mwingine unakuta mtu unaumia, umeona? Ya, kwa hiyo hivyo vitu.
Ulishawahi kupigwa chupa? Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naona Chibu akiwa kwenye stage vinarushwa vitu vingi sana.
Swala la kupigwa chupa sijawahi. Ya, kwa sababu
Kitu gani ambacho ulifanyiwa ukaona kabisa hapa da, yani leo nimetoka kazini lakini
shughuli kubwa ambayo nilipata kubwa sana ambayo sikuweza kuisahau, nilipata kwa Nay wa Mitego.
okay, wakati namlinda.
Ya. Kwa sababu ogopa sana kufanya kazi na msela,
Sasa
inaumiza. Wache. Alafu kishamwambia kwa mwache, unavyomwacha, unavyosema mwache, wale watu wanakuja wengi. Mwisho wa siku unakuta anashindwa kuimba. Umeona? Hasa akishindwa kuimba, hasa unafanya kazi gani? Jamani, umeniambia niwaache.
bwana Nay wa Mitego amekuwa ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia kwa muonekano anatisha, sababu pia nahisi ni mtu wa gym, sijajua, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao nasikia maisha yake huwaga ni simple, tofauti na vile ambavyo yanaonekana. Kwa upande wako, tokea umeanza kufanya naye kazi na hiyo changamoto ambayo umekutana nayo huwa inakuwa namna gani?
Yani kwamba kwanza turudie hapo kidogo. Umesema kwamba jinsi alivyo sijui gym nini. Yani kwamba ni mkorofi sana au ni
Kwa muonekano wa Nay wa Mitego, kwa mtu yeyote yule, hata mwana HBTV ambaye anatutazama right now, ukisema Nay wa Mitego, picha ya kwanza ambayo inakuja kichwani huwaga ni mkorofi. Na ulivyokuja kuniambia kwamba ulishakutana na changamoto kubwa ukiwa unafanya naye, changamoto ya kuweza yeye kuwaruhusu watu alafu mwisho wa siku akashindwa kuimba. Kwa hiyo moja kwa moja picha ya muonekano wake watu wanahisi labda ni jamaa mkorofi vibaya mno,
mimi kiufupi labda niongee swala la ukorofi kwa yule jamaa alikataa. Hana ukorofi wowote. Hana ukorofi wowote.
tofauti na ambavyo tunamuona.
Ya nyinyi mnamuogopa tu kwa sababu kwenye kioo labda sijajua, labda kwa sababu mimi kiufupi niko naye kwa miaka mingi. Umeelewa? Toka
Umefanya naye kazi kabla ya Diamond?
ya yaani kwamba mimi yule niko naye nimeanza kuwa naye kabla katua anatoka naimba nyimbo ya ukweli wa moyo. Umeelewa? Niko naye amekuja naimba nyimbo ya ile mziki gani pamoja na Diamond.
Naam.
Ya niko naye tumeenda kushuti pale New Africa, tukaja kumalizia hapo Anja Kines, niko naye pamoja na Chibu na Diamond mwenyewe tulikuwa naye.
Okay.
Ehe.
Okay, tuendelee na issue ya yeye kuruhusu mtu halafu mwisho wa siku lawama.
Sasa ile unajua kitu kimoja, unajua wasanii wanashindwa kuelewa kitu, baadhi ya wasanii. Umeelewa? Ujue shabiki hata kama akiwa pale, sawa, kama tayari wana vibe na wewe, itaonekana tu ana vibe na wewe.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sio lazima umlete kwamba asogee mbele yako. So umweke hapa.
Aje ukumbatie fulani.
Umeelewa? Sasa ile unakuwa mwisho wa siku unatafuta ugumu watu wa kazi. Ehe. Sasa unakuta Ukishamruhusu afu kuja kumtoa inakuwa ni issue nyingine.
Inakuwa ni mbili.
Mfano mdogo kama uliona pengine pale Kigoma kwa Yankila, kama uliona pale Yankila aliita mashabiki lakini baadaye kuonekana pengine watu walishindwa kumpa ulinzi.
Yeah, sure.
No. Umeelewa? Aliita.
Bwana, nimejikuta nacheka.
Unapokuwa unaita mashabiki wanakuja kwako kila mtu, kwa sababu ile jukwaa iliyokuwa liko pale Kigoma, ile jukwaa la kimataifa.
Bwana ni hatari sana.
Ile jukwaa la kimataifa. Hasa na wewe msanii uko pale alafu unaambia shabiki njoeni. Hakuambia sogeni, njoeni. Hasa akajua kabisa moja kwa moja njoeni tupande pale juu, na watu wana hamu kuja kuonekana kupanda.
Ni waha wabishi.
Umeelewa? Watu wakaona hapana, twende pale pale, ndio makuta walimvamia pale. Sio kwamba wakupenda uimbaji wake au nini, no. Yaani kwamba ni ule ni upesa amekuja amemvamia mpaka pale. Lakini sasa mwisho wa siku unaona sasa alikosa balance ya kufanya kazi.
Bana sasa kufanya. Hivi kipindi kile wakati wamemvamia, ni kwamba nyie walinzi wa Chibu ndio ambao mlikuwa mnashughulika ama kulikuwa kuna walinzi wengine special kwa ajili ya watu wote?
Tuko matabaka mbalimbali. Tulikuwa sisi ma bouncers, ma bodyguard, walikuwa Suma JKT, ya walikuwa ni wengi sana, walikuwa polisi wengi, na viongozi wengi wa serikali walikuwa.
Okay. Ninajaribu kuangalia nyie mlikuwa mkienda pale mnafanya kazi kwa ajili ya Mondi peke yake ama kwa ajili ya wasanii wote wanaopanda kwenye stage?
Hapana. Sisi tutakuwa na msanii mwingine endapo tukiona kuna ambush imetokea. Hai.
Kwa hiyo mlikuwa kwa ajili ya Mondi tu.
Sisi kwa ajili ya Mondi. Ila ikitokea ambush nyingine yoyote, sisi huwa tuna yeye mwenyewe akatoa go ahead, hebu saidieni.
Lakini kuna kitu ulishawahi kuniambia wakati unafanya exclusive interview kipindi cha nyuma kwamba likitokea tatizo lolote lile sehemu yoyote, kwa sababu tayari unafanya kazi fulani ya design hii, lazima unajitokeza kwa ajili ya kusaidia, au?
Ile inategemea. Umeelewa? Kwa sababu hata kitu kingine sisi mabodi waga wakati mwingine tunaishi kwa upendo, lakini sio kwa wote. Kuna mabodi wengine waga masinichi, kuna wengine waga wako na roho ya upendo. Kwa sababu naweza katoka hapa nikasema ngoja nikatembee, fanye mfano mdogo pengine Element au nikaenda Maisha Club, umeelewa? Mabodi mimi nikiingia pale, wale mabodi ambao wanajitambua wanajua kabisa yule ni mshikaji wetu, ni mfanyakazi mwenzetu.
Yeah, fanya
Kwa hiyo kumbe hata tukimruhusu akiingia mle, akikaa mle ndani, hata kama bahati mbaya kitokea chochote, hata kama asiposaidia anakuja kupiga taarifa au tukasaidiana. Umeelewa? Ndio sisi tunavyokuwa maisha yetu mengi tunavyoishi. Lakini utakuta mgeni unaenda sehemu yana anakukazia eti. Umeelewa? Sawa sana na vingine wanapenda kukaa wengine ambao mwisho wa siku sasa hivi tumeona kama kidogo anaanza kutusnitch ni baadhi ya wasanii.
Yeah.
Kwa sababu si wasanii tunachukua kama washikaji zetu.
Yeah, sure.
Umeelewa? Na wao hawawezi kufanya kazi zao bila sisi. Kama mwongo wajaribu kuandaa show, kwa sababu ataenda kumchukua Suma JKT, atamlipa pengine milioni 10, wanataka pengine kampuni, basi Suma JKT tunataka milioni 700,000. Au wakati sisi ukitufuata kama sisi bana, haina shida, mimi laki laki laki, pengine tupo 10 au sio?
Wakati nyinyi mnapiga kazi kawaida. Moja.
Ehe, maisha yanafanya nini na kazi yako kaenda vizuri. Ndio maana wasanii wengi wa Tanzania anayechukua Suma JKT kwa Tanzania kama ni mmoja, ni Mondi peke yake.
Mondi au?
Diamond namuonaga sana kwenye kazi zake Suma JKT wapo. Yaani
Hivi gharama yake huwa inakuwaje kwa mfumo ambavyo wewe unahisi ama unafahamu?
siwezi kuijua, lakini gharama yake inakuwa ni ndefu. Yeah. Siwezi kuijua, lakini gharama yake najua inakuwa ni ndefu. Lakini sasa wasanii wengi 90% wanatutegemea sisi, umeona, katika shughuli zao. Hata kama nisipokuwa mijitu la kale, lakini atakuwa bouncer mwingine.
Okay.
Yeah, ndo anaweza kukaa getini pale kuzuia watu wasiingie bure, walipe. Hasa leo unapokuja unamsnitch bouncer au unamsnitch bodyguard, umeelewa? Tayari umejitengenezea mazingira magumu, sio? Kwa sababu bouncer akiwa mlangoni, kwa sababu huna mkataba naye pale, umeelewa? Au umemchukua aje afanye kazi, mmeelewana bei, umekuja unamletea usinicho wa ajabu, anakwambia fresh, anaacha geti, watu wanaingia ndani. Akatoa wewe ule ukumbi umelipa hela, umeelewa? Umelipa matangazo, umelipa nini, umelipa nini, umeelewa? Alafu mabouncer wameacha geti wameondoka. Unafikiria nini kinachoendelea? Hasara kubwa. Na huwezi kunipeleka mahakamani kwa sababu huna mkataba na mimi. Umeelewa?
Lakini kuna baadhi ya watu ambao huwa mnapiga nao kazi wanawekea kabisa mkataba, bwana sisi tunapiga kazi hivi na hivi na hivi.
Ya ipo. Ya bana.
Na kwa upande wa Mondi huwa unafanya naye kazi kwa mkataba ama huwa mnafanya pia anawaita kwa kazi Kazi anawapa chenu mnakimbia.
Ya, tunashukuru kwamba sisi tunafanya kazi per day.
Ah, okay.
Yani kwamba haitaki kwamba uanze kwenda kukopa kwa mangi kusubiria mwisho wa mwezi.
Na nauli nini nini.
Yani kwamba bana tayari kazi imeisha, bahasha yako ilo hapo wewe umeona.
Na masuala ya usafiri nini, mkiwa mnaelekea sehemu yoyote ile ya event huwa wanaandaa wenyewe au si?
Ya, usafiri juu yake. Ya, usafiri juu yake unakuja kutuchukua kwa sababu sisi tunachokifanya ni kukusanyika tu sehemu moja. Ya.
Kwa hiyo maanake gharama yenu tu nyie ni yaani hamna gharama mnayoipitia tofauti na kutoka nyumbani na kwenda sehemu.
Labda kutoka tu nyumbani kusogea sehemu ya location ambayo tunapokutania. Ya, kwa sababu hata sisi pia tuna kiongozi wetu ambaye ni Onesimo. Kwa hiyo sisi wote kwa tunasogea pale kwa Onesimo. Kwa hiyo usafiri unakuja unatuchukua pale, tunaelekea sehemu ya tukio.
Bwana mtazamaji wa HB TV, of course nimepata airtime ya kuweza kupiga story na bwana, jina lako natisha.
Jitu la kale.
Jitu la wapi?
Jitu la kale.
Time fulani hivi long time ago nimepata airtime ya kuweza kukutana na Jitu la Kale, nimepiga naye story, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani mvifahamu, so make sure kwamba umetune in kupitia HB TV, lakini pia make sure kwamba umesubscribe kwa ajili ya kuendelea kujipatia update nyingine nyingi zaidi. So stick around kwa sababu namsogeza Jitu la Kale kwenye engo nyingine kabisa. We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.